Hi everyone, Joyce here again with another video. Guys, yesterday nili visit my parents' home. Guys, as you can see, it's Joyce here. Ana ako kwa shamba ya nzuu. Guys, nzuu zimejaa Ukambani. Hata siku expect nipate nzuu zimejaa Ukambani kwetu hivi. Mi usikianga ziko zimejaa, but it's long ni visit our home area. So guys, nime visit home. Nimepata nzuu ziko mingi. As you can see guys, najaribu kuchuna chuna nzuu, but hapo mahali nimesimama hata siwezi ingia ndani. Siwezi penya kuingia hapo ndani. Hapo ndani kuna hizo weeds, zile weeds mbaya zenye zinashikanga nguo. Nachunia tu hizo nzuu huku karibu karibu huku, siwezi ingia huko ndani. Juu hizo weeds zikishika nguo, hata ukitoka huko utakuwa umejaa hizo ma weeds zenye zinashikashika nguo. But nikiangalia hizi nzuu huwa zina grow vizuri sana huku Ukambani. But wale watu wako huku Ukambani hawalimi mazee, hawa watu hawalimi. Hizi vitu zinamea tu, zinamea tu, yani wanapanda na zinamea but hawapalilii. Juu zingekuwa zimepaliliwa zingekuwa vizuri sana. Hizi nzuu zingekuwa zimezaa. Ukiona zimezaana hivi na hazijapaliliwa, huko ndani ni kuchafu, ni kuchafu kabisa. Mchanga iko fertile. Mchanga iko sawa kabisa. But guys, nzuu ziko mingi, nzuu ziko mingi kabisa. Ukambani watu wanaweza sema hakunyeshi, but hapana. Kuna hiyo mvua yenye kidogo inanyesha inaweza toa mavuno mingi sana. Ni watu sijui ni kuwa wavivu. Hebu angalia hizo nzuu zote zenye tumechuna, na hata mimi nimechuna tu kidogo. Ni mingi nzuu, ni mingi kabisa. Ni mingi, ni mingi. Angalia venye zimezaa. Angalia venye zimezaa. Hizo zote ni nzuu. Na hiyo shamba ni kubwa. Hiyo shamba ni kubwa. Na ziko hivi, sio hapa kwetu peke yake. Watu huku kwa mashamba za majirani kuko hivyo, nzuu zimejaa kila mahali. Nzuu. So sometimes mimi hushangaa. Wakamba wanasemanga wako na njaa. Si wanasema, tunasemanga. Si hata mimi ni Mkamba, acha niache kujitoa kwa hiyo Wakamba. Tunasemanga tuna njaa. Hii ni mwezi wa 7. Kuna hizi nzuu, hii mwezi wa 7, mwezi wa 8, hizo nzuu zimejaa kwa shamba. Watoe hizo, wakikuja kutoa hizo nzuu, wapande mahindi mwezi wa 9, amini mwezi wa 10, mwezi wa 11, Disemba wakuwe wanakula maharagwe. Ifike mwezi wa pili waanze kufuna waanze kukula mahindi yenye wamepanda. Kutoka mwezi wa pili waanze tena kutengeneza tena mashamba. Mwezi wa 4 wapande tena. Mwezi wa 8 wakikula nzuu wakule pamoja na mahindi na maharagwe. Saa hii kuna mahindi ndio wanafunafuna mahindi. Sijaenda kwa shamba ya mahindi but kuna mahindi. So guys, sijuangi hii story ya njaa Ukambani inatokanga wapi. Sielewangi inatokanga wapi. Mashamba ni kubwa. Hebu angalieni, hiyo yote ni shamba. Hiyo shamba ni kubwa. Ukiangalia iko na uchafu chafu, ma weeds, mauchafu, yani hawailimi vizuri, hawailimi, meaning hii shamba ikakuwa na watu wenye wako serious kulima, hii shamba inaweza toa mavuno mingi sana. But wale watu wenye wako hapa hawalimi. Unajua mtu kama mimi nikianza kuuliza ni ai, kwa nini hawalima na mimi ni msichana kwa hii mboma, nikianza kuuliza kwa nini hawalimi nini nini nini, naanza kuambiwa nitume pesa ya kulima. Sasa unashindwa, natuma pesa ya kulima kwetu, mimi nafaa nilime kwangu, nafaa nikuwe na shamba yangu, natuma pesa ya kulima kwetu aje? Kutoka hiyo muda yote tangu tuzaliwe tugrow tukue wakubwa, hawajaijua kumanage hizi mashamba, kujua zinafaa silimwe, zinafaa sikue hivi. Zikilimwa hizi mafuno ndio zinafaa zinauzwa kidogo, zinatafuta wafanyikazi wa kulimia hiyo the next season. So guys, ni uvivu. Mimi naonanga ni uvivu juu ukiangalia hii yote ni uchafu. Ni shamba imebadilika, imekuwa kama msitu. Na ni shamba yani inafaa ikuwe imemea vitu, imepandwa. Hii ingekuwa imepaliliwa vizuri sana hii. Ai, ingekuwa iko na vitu imepandwa hapo zimepaliliwa vizuri. Hii shamba ingekuwa mzuri sana. Shamba yenyewe ukiangalia iko fertile. Very fertile. Mpaka hata naiadmire na ni kwetu. Ingekuwa ni yangu tu eti hii shamba ni yangu.
Siwezi lima kwetu mimi, sasa nitalima kwetu aje? Niende tu kujiangalilianga tu juu hakuna otherwise. Siwezi rudi kwetu nilime kwetu, but shamba ya kwetu na huanga naiangalia na iadmire juu wale wenye wamebaki home hawashughulikii shamba, hawalimi. Hizi mbaazi tu wanapanda, yes, but hata hawapalilii, zinamea zenyewe, zinamea, zinazaana, zinazaana, yani unashindwa, yani zingekuwa zinapaliliwa, at least zinatengenezewa kwa mchanga inakuwa safi hapo ndani, hizi mbaazi zingekuwa zimezaana vibaya sana, wangezivuna. Shida nayo wanazifunanga zikiwa mbichi, hawangojangi zinini zikauke. Zenye zinaenda kukaukia kwa miti ni kidogo, zile mingi ni zile wanafunanga zikiwa kidogo, wanaanza kufuna wakiziuza zikiwa kidogo, ama kuzikula zikiwa kidogo, hawangojangi zikauke. Wangekuwa wanazipalilia wanazipalilia vizuri, zinazaana vizuri, yani at least zina breathe hapo ndani, zingekuwa mzuri sana. Hizi vitu zingezaananga na wangoje zikauke, wafune, waeke kwa mangunia, sasa wauze zikiwa mzuri, zikiwa zimekauka, zikiwa kwa mangunia, zingetengeneza pesa mzuri sana. Lakini watu wa nyumbani hawajuangi hivyo. Yaani kitu tu hata haijakomaa wamekimbilia kuitafutia pesa. Wa nini blockers wao wakulima wana block hizo nini hizi mbaazi, wamejaa huko wakitaka mbaazi. So unaona wanaanza kuchuniwa juu ya shilingi 2, na ile pesa wanauziwa ni pesa kidogo. Hizi vitu zingebakishwa kwa shamba zikomae, zikauke, zifunwe vizuri, zingeleta mapato kubwa. Si kama venye wanachuniwa, wanachuna, wanauzauza zikiwa kidogo kidogo. But ni mingi, ni mingi na zinaweza kuwa. Na hata hizi vitu hata naonanga ni kama wanapandanga hivi hata bila mpangilio. Wangekuwa wanatega, wanatenga shamba fulani, nasema hii inafaa nipande mbaazi na nipalilie vizuri, nitaifuna, nitangoja ikauke, nifune, niuze zikiwa kwa mangunia, yani niseme nimefuna ngunia kama mbili. But juu ya kushinda wakifuna, wakichuna chuna zikiwa mbichi hivi, hata wajuangi hii shamba ni eka moja, nilipanda mbaazi zinatoshana aje, zikanipea kiasi fulani. Shamba ni kubwa, lakini kuimanage guys, sielewi shida inakuanga wapi kwa watu wenye wamebaki nyumbani. Unajua wale watu wenye wamebaki nyumbani ni hao brothers ndio wanafaa wa manage shamba, lakini guys, wamekuwa wavivu sana. Sijui watu wa nyumbani wanakosanga kuelewa shamba, I mean pesa hutokanga kwa ukulima. Kama kuna kitu huwa inaleta pesa ni ukulima. So wangezingatia ukulima vizuri sana, wangekuwa hata na pesa mingi, wangekuwa hata millionaires. But wanaacha hiyo shamba hapo, wanataka kuenda sijui kutafuta pesa wapi, na hakuna, na ni pesa kidogo kidogo. Ama hizi mbaazi wanasifunafuna zikiwa mbichi, wanaziuzauza pesa kidogo, pesa kidogo. Hata ukimuuliza hizo mbaazi zilimpea pesa ngapi, hawezi akataka kuambia. Na hizo mbaazi amepanda kama eka moja, but wanaziuza vibaya, wanaziuza vibaya sana. Hawafanyi mahesabu ya hizi mashamba. Wangekuwa wanapata pesa mingi. Guys, unajua sisi madem tunaenda tu kuwatembelea. Tunaenda tu kuwatembelea na kuangalia vitu zenye ziko. Pia hata hizi mbaazi tunachuna kidogo, na si hata kila wakati. Juu kama saa hii venye zimezaa hivi, ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa nyumbani na kufuna hizi, kuchuniwa hizi mbaazi kidogo. Sijawahi, na zitaisha hivyo, sitakuja tena kuja kuchuniwa tena. So si eti ni sisi pia hata tunazinini, wanafaa wasifanyie mpango wa walime, wazilimie vizuri, wafune, wapate mapato mzuri, wauze, at least waweze kulimalima hizi mashamba zingine, wapande hata miogo, wapande hata sweet potatoes. Hii shamba inaweza mea vitu mingi sana. Wenyewe ndio sijaelewa shida inakuanga wapi. Sijaelewa kabisa. Sijaelewa kabisa. Najaribu useme hii shamba mmekataa kulima, hebu ni hata kukomboa, hebu nikombolesheni mimi nilime. My friend, Hata utalima, yes, uilime vizuri juu uko na hiyo bidii ya kutaka kulima, ni venye huna mahali pa kulima, umeenda kukomboa shamba kwenu. My friend, watalima wenyewe, utalima, utafute watu wa vibarua walime, na hiyo mahindi ikivunwa wanauza, hata wanakuuzia mahindi. Friend, wanauza mahindi yako saa zile ya huko. Ukirudi nyumbani uende uangalie shamba yako ati ulikomboa kwenu unalima, at least maybe unataka kuvuna, uanze biashara ya kuuza cereals. Utapata wameuza wamechuna chuna, yani huwezi elewa ni madharau ama ni nini. Ama hata ukiwauliza wanakuambia ziliibiwa, ati watu wanakuja wanachuna, wanakatakata mahindi yako, unashindwa zinaibiwa wakiwa wapi. Same to kuna mabeste zangu wengi washainiambia wanawake wamenunua maybe kang'ombe kwao ama mbuzi kwao, ati walishalishe ndio baadaye waende wauze waweze kujisaidia. Mwisho unakuja kusikia mtu akilalamika ati oh, nilipata ng'ombe yangu iliuzwa, mama yangu aliuza ng'ombe yangu, sijui waliuza sijui nani alikuwa mgonjwa ndiye alipelekwa hospitali na hiyo pesa yenye iliuzwa ng'ombe. Unashangaa hiyo ng'ombe yako ilikuwa kwa hiyo mboma ndio ilikuwa iuzwe iweze kutatua shida yenye iko kwa hiyo ng'ombe, amini yenye iko kwa hiyo shida. Kwa hiyo mboma hakuna kitu ingine ingetatua hiyo shida kama sio hiyo yako iko hapo. Sijui sisi wasichana huwa tunawekangwa wapi kwa familia. Na tukiwaachia hizi maboma wengine, unaona sasa mboma inakaa kama hivi, unapata shamba inakaa hivi, wenyewe hawalimi. Ukiwaambia kukombolesha wanakufanyia sasa madharau kama hiyo. Mwisho hakuna kitu utavuna kwa hiyo shamba, utavuna kitu kidogo, na ile pesa uliharibu hapo kutengeneza hiyo shamba ilikuwa ni mingi. Wao wenyewe hawaoni kama hiyo ni hasara unaenda, wanaona unafanya sijui hauna kazi ya kufanya ama nini, na wewe unataka tu at least uvune juu hauna shamba, maybe umeolewa mahali umeolewa hakuna shamba, ama shamba yako ni kidogo, na hata maybe unataka pia kufanya kuimprove hiyo farming ya hiyo kwenu. Sasa shamba ikue inakaa kama inalimwa, but wanakufanyia vitu zingine zenye hazielewi, na mwishowe naenda kuuza hizi mashamba juu ni kama kushindwa kulima, wajielewi. Ukijaribu kuongea na watu wa nyumbani waeleze walime hizi mashamba, hawakuelewi kabisa. Sijui huwa wanaelewa nini, sijui wanataka wewe mwenyewe ufanye nini ndio waweze kuelewa ukulima ni kitu ya maana sana. Guys, ukulima ndio inaweza fanya ukuwe tajiri. Hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine inaweza fanya ukuwe tajiri kama uko na shamba ya kulima. Guys, bye.